Matatizo yana uwezo mkubwa kuchangia wewe mama mjamzito kujifungua mtoto mwenye changamoto ya usonji au mtoto mwenye matatizo ya kwenye ubongo. Matatizo haya ikiwemo kupata maambukizi makubwa ya mara kwa mara bila ya kuwapatia matibabu sahihi kipindi chako cha ujauzito. Hii ni rahisi sana kuchelewesha ukuaji wa ubongo wa mtoto wako. Lakini mbili, lishe duni kwako wewe mjamzito, kuto kutumia mlo kamili au kuto kutumia mlo wenye virutubisho kamili. Ni rahisi sana kwenda kuchelewesha ubongo wa mtoto kukua, kuchelewesha ubongo wa mtoto kupata maendeleo na kupata changamoto za kwenye ubongo kirahisi sana. Lakini tatizo la mwisho, mama kutumia pombe kipindi chako cha ujauzito. Unapotumia pombe kipindi cha ujauzito, ni rahisi sana kwenda kuvuruga mfumo wako mzima wa damu, na mfumo wa damu unapovurugika inakuwa ni ngumu sana damu kufika kwenye ubongo wa mtoto. Na kumbuka, kipindi chako cha ujauzito, ili mtoto ubongo wake ukue vizuri, ni lazima damu ifike kile kiwango kinachotakiwa. Lakini una uwezo mkubwa kwenda kuliharibu pia lile kondo la nyuma ambalo ni muhimu sana, ambalo linapeleka vitu muhimu kwa mtoto wako, ikiwemo hewa ya oksijeni, ikiwemo chakula na hata hiyo damu pia. Hakikisha unaacha hivi vitu ili kwenda kuwa na mtoto bora na kujifungua mtoto ambaye asiokuwa na changamoto za kwenye ubongo.